Leo kwa hakika tumefika mahala ambapo pazuri sana, kwa sababu hii ndio Ijumaa ya mwisho, hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Dhulhijja, huu mfungo tatu. Ijumaa itakayekuja itakuwa katika mwezi wa Muharram. Ijumaa itakayekuja itakuwa katika mwezi wa Muharram. Na Al-Hasan al-Basri kuna maneno mazuri sana akayasema, anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaupamba mwaka wa Kiislamu, kaupamba mwaka wa Kiislamu kwa maana unamalizwa kwa mwezi mtukufu na unaanza kwa mwezi mtukufu. Yaani tunamaliza mwaka huu kwa mwezi huu wa mfungo tatu, na ndani yake panafunga, na vile vile tutauanza mwezi wa mfungo nne ambao nani katika miezi mitukufu, tutaanza mwaka kwa kuingia katika mfungo nne. Ndio maana akasema Al-Hasan al-Basri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaupamba mwaka wa Kiislamu kuanzia hivyo, kuanzia mwezi wa Muharram. Kwa hiyo tujitayarisha kuingia katika mwaka mwingine na tufanye tathmini ya yote tuliyotanguliza na kuya tayari kuingia katika mwaka mwingine. Lakini sasa katika mwezi wa Muharram pia kuna fadhila kubwa. Kwa kifupi bwana, miezi imefuatana kuanzia mwezi wa Rajabu katika Ashhurul Hurum, ndio baada ya Rajabu inakuwa mwezi wa Shaabani, nao katika miezi mitukufu kuna fadhila yake. Inakuja Ramadhani, baada ya Ramadhani inakuja mwezi wa mfungo mosi, ndio ambao mwezi Hija inaanzia katika mwezi huo. Baada yake inakuja mfungo pili katika miezi mitukufu, ingawa mfungo pili unaonewa sana, watu naona wajipinda sana kufunga mwezi wa Rajab katika mwezi wa mfungo pili, wanaona kawaida, hali ya kuwa katika miezi mitukufu ile vile, ingawa hazikupangwa siku maalum za kufunga, lakini zile zile ambazo zilipokewa, kwa mfano Jumatatu, Alhamisi na Ayyamul Bidh. Baada ya hapo tunakuja katika mfungo tatu. Mfungo tatu inajulikana kwa ndani yake pana Arafa na zile siku 10 za mwanzo katika mwezi. Sasa huu mwezi wa Muharram nao vile vile ndani yake pana Ashura, lakini tu mustahabu vile vile, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akausifu mwezi huu akasema kwamba mwezi bora katika miezi baada ya Ramadhani, mwezi huu ambao mnauita nyinyi Muharram. Kwa hiyo mwezi huu kwa kufunga ubora zaidi, ingawa baadhi ya watu katika wanazuoni wananakishi vipi ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga sana katika mwezi wa Shaabani mpaka ikawa kuna riwaya inasema kafunga mwezi mzima, wengine wakasema kafunga siku nyingi zaidi, lakini haikupokewa katika mwezi wa Muharram, na hali ya kuwa kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kathibitisha kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani mwezi wa Muharram katika kufunga funga za sunna. Watu wamesema maneno mengi, wengine wakasema inawezekana mwezi huo ukitokea huo Bwana Mtume yuko katika safari, kuna sababu nyingi, lakini utukufu wa mwezi wa Muharram uko pale pale. Nakumbuka nimeangalia katika kitabu kwa mfano ka Al-Fiqh Al-Wadih, kuna Misri mmoja katika wanazuoni Al-Azhar, yeye akasema kwamba vile vile mustahabu kufunga hata mwezi mzima. Ukitaka kufunga mwezi wa Muharram unaweza ukafunga mwezi mzima. Na haya hata hivyo Al-Hafidh Ibn Rajab rahmatullah alayhi katika kitabu chake vile vile kaelezea kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar, Al-Hafidh Ibn Rajab mwanazuoni ambaye akazungumzia vizuri mambo ya kwamba unaweza ukafunga hata mwezi mzima wa Muharram pia ni mustahabu. Lakini wengine wanasema unaweza ukafunga vile vile kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10. Akatokea mmoja katika wanazuoni ambaye katika wanazuoni wakubwa wa kitabiina, yeye akasema kwamba makumi matatu haya yanapewa umuhimu mkubwa sana katika kwa salafi. Makumi matatu haya, kumi la kwanza katika mwezi wa Muharram, kumi la kwanza katika mwezi wa Dhulhijja ambaye ndani yake pana Arafa, alafu kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani ambaye ndani yake pana Lailatul Qadri, na akataja na kumi la mwanzo katika Muharram ambao ndani yake pana nini? Pana siku ya Ashura.
Sasa baadhi wanazuoni wakasema ni vizuri kama mtu akifunga siku 10 ili aipate ile Ashura hasa. Inaweza kawa mtu ukawa umekosea tarehe, basi ukawa kwa sababu umechanganya unaipata Ashura pia hivyo. Hiyo ni daraja ya juu zaidi. Lakini pia katikati anaweza akafunga mtu daraja ya juu kufunga siku tatu, yaani mwezi 9, mwezi 10 na 11. Mwezi 9, 10 na 11. Kwani Bwana Mtume swalla salam yeye alipofunga ile siku moja mwezi 10 ile, wa masahaba wakaja wakalalamika, wakasema imekuwa tunafanana Wayahudi, wao wanaadhimisha siku hii moja na sisi tunaiadhimisha siku moja. Bwana Mtume ndio akasema la in kana al-amu al-muqbil la sumanna tasi'a wal ashira, lakini umri kwa mfupi hakuwahi, isipokuwa sheria tayari ishapitishwa kwamba ni katika sunna kufunga mwezi 9 na mwezi 10. Na kuna hadithi nyingine inayosema kwamba msifanane Wayahudi, muwakhalifu Wayahudi kwa kufunga mwezi 9 na 10 au mwezi 10 na 11 au kufunga mwezi 9, 10 na 11. Kwa hiyo yote haya yamo. Kwa hiyo ni taratibu nzuri za kufunga katika kipindi cha Ashura. Tukumbuke kwamba kufunga ya Ashura ni ya siku nyingi sana, ilikuwepo kabla hata Bwana Mtume swalla sallam hajapewa utume. Ashura ilikuwepo. Bwana Mtume alipokuwa Maka katika wakati wa jahilia hajapewa utume, Wakuraishi walikuwa wakifunga mwezi 10, walikuwa wakifunga. Wanazuoni wamejaribu kutafiti wakasema, hata Al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani katika Fathul Bari wameangalia watu kitu gani, wakagundua kwamba wale wa Quraishi kuna jambo fulani baya walilifanya. Sasa ikawa wana wasiwasi kunatokea nini kwa jambo baya hili. Akaja mtu mwenye hikma mmoja akamwambia, basi kwa vile nyinyi mna wasiwasi jambo hili, kafara yake ni kufunga. Wakawa wanafunga mwezi 10 kijahilia tu, na Bwana Mtume naye akafunga, wala katuja hajaanza kupata wahi. Alipofika Madina, Bwana Mtume sasa sana akawakuta na Wayahudi nao wanafunga, akawauliza, haya, mbona mnafunga siku hii? Akasema, hii yaumun salihun, hii ni siku bora nzuri njema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuokoa Nabii Allah Musa na wana wa Israeli. Pale alipohama Nabii Allah Musa akachukua watu wake wana Israeli, akaenda mbele akakuta bahari, na huko nyuma kuna Firauni, akapiga fimbo bahari ikapasuka, akaingia Nabii Allah Musa na watu wake mpaka na Firauni akamfuata, lakini Nabii Musa akapona, Firauni na watu wake wale askari wake wakangamia. Inaambiwa ile mwezi 10, mwezi 10. Sasa hapa ni kwamba sisi katika kila mwaka tuna sikukuu mbili tunaziadhimisha kwa kufunga. Tuna sikukuu mbili tunaziadhimisha kwa kufunga katika kila mwaka. Tunaadhimisha kufunga hii siku ya Ashura, na vile vile siku ya Arafa. Siku ya Arafa pia naambiwa ni Idi. Mtume akasema yaumu Arafa, yaumu Arafa wa yaumu nahri wa yaumu tashriq iduna ahli Islam, siku ya Arafa na siku ile ya kuchinja ya mwezi 10 ile ambayo ndio siku tusali Idi, na ile ayamu tashriq, siku zobaki hizi tatu zote hizi siku zetu sisi Waislamu sikukuu. Kwa hiyo siku mbili ambazo ni za kuadhimishwa katika Uislamu kwa kufunga, mojawapo ni hiyo Ashura na mwingine ni hiyo Arafa. Lakini katika kila wiki pia tuna sikukuu za aina mbili. Kuna sikukuu moja tunaadhimisha kwa kufunga ambayo ni siku alizaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafunga kwa kuadhimisha siku ile. Lakini pia kuna sikukuu nyingine hiyo ya kuswali, kama leo hii ya Ijumaa tunaswali, tunasikiliza hutuba, na vile vile hairuhusiwi kufunga funga isipokuwa kwa sababu siku ya Jumaa hii tunaiadhimisha kwa taratibu nyingine. Haya yote mambo tumepokea sisi kutoka kwake mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alipopewa wahi kutufundisha sisi. Sasa tuwe tayari sisi kupokea mwezi wa Muharram kwa uchangamfu sana, kwa kufunga sana. Tulikuwa sisi Tusiubague kwa sababu ni mwezi ambao ni mtukufu sana, na Bwana Mtume kafunga sana katika mwezi huo. Kwa mwenye kuweza kufunga zile siku za katikati, ayyamul bidh, sawa, kafunga na Alhamisi na Jumatatu. La kama mtu atafunga siku 10. Nakumbuka zamani wazee wetu tunawakumbuka walikuwa wakifunga sana siku 10 za mwanzo, siku 10 za mwanzo hizi kuanzia mwezi mosi mpaka 10 ambayo ni Arafa wenyewe. Sasa tukaona haya mnayapata wapi? Kumbe kama nilivyoambiwa wale salafi walikuwa wakifanya mambo kama haya. Sasa pana hatari moja tu, unaweza ukafunga wewe ukaamua kufunga Muharram yote, akaja mtu akwambia do, ulipata wapi hiyo? Hakufunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naona sasa hiyo ni hoja ambayo dhaifu sana. Kwa sababu gani? Bwana Mtume kasema kwa kauli, hatukusema kwamba haitakuwa ni sunna mpaka afunge na yeye. Hiyo Arafa Mtume kafunga Arafa bwana, uli wapi uliona Mtume swama ya Arafa? Lakini si kauli yake aliposema malipo makubwa yaliyomo katika Arafa, msamaha uliopita na msamaha utakaokuja. Sasa hapa baadaye Bwana Mtume kasema kwamba ni mahali, ni mwezi bora kufunga, ni mustahabu, na wanazuoni wafasiri hivyo. Unaweza ukafunga, hakuna mali. Usivunjane moyo sana katika kumcha Mungu. Kila mmoja na uwezo wake wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe huwezi, basi wale wanaoweza kufanya atafanya, lakini sisi usipenda kuichukua mambo ambayo yamo katika sunna ukatia katika kapu la bid'a. Hapana, haya sasa hapo utakuwa tutafiki. Nakwambia hivyo rahisi, kwa sababu sisi tulipokuwa tunaitangaza sana siku 9 ya mwanzo, tunazitangaza sana siku 9 za mwanzo katika mwezi wa mfungo tatu, walitokea watu wakataa kwa sababu bwana Mtume hakufunga na hivi. Na sasa hivi kwa sababu yameelezwa sana mitandaoni, basi ni kwa sababu watu wanamshtuka, alhamdulillah, watu wanafunga, wanaona hii funga ya kawaida. Kwa hiyo tuheshimu sana hizi mambo ambayo kwamba Allah kayafanya katika shairi, tuyaheshimu sana, lakini vinginevyo tutakuwa tunaingia katika njia ambayo inshallah taala nafikiri mihadhara itaanza tena katika msikiti wa Qiblatain, sijui katika msikiti gani, wote watu wanaadhimisha huu mwaka mpya na vile vile kuzungumza mambo yanayohusu mwaka mpya wa Kiislamu ambao unaanzia. Lakini vile vile hapo tusisahau kwamba huu mwaka mpya unatokana na kalenda, kwa inaanza pale mwezi wa Muharram, lakini ilipatikana vipi kalenda hii? Kwa hiyo kuna ambaye anastahili sifa sana alioleta maendeleo haya ya kupatikana kalenda. Zamani kwa hakuna kalenda ya Kiislamu. Zamani kwa hakuna kalenda ya Kiislamu kabla haijaanzishwa kalenda hii. Naye nani? Al-Faruq Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Kitu kia kizuri uangalie nani alioanzisha na kitu kizuri, umjue kwamba naye ni mtu mzuri. Zamani ilikuwa miaka inajulikana kwa majina tu, miaka inajulikana amu ramada, amu husni, Lakini sasa alipokuja Al-Faruq Umar bin Khattab radhiallahu anhu katika awamu yake ndio kuanzisha hii kwamba mwaka utaanzia mwezi wa Muharram na hivi jambo la na kwa leo Waislamu walikuwa nao wawe wanajishughulisha kutumia kalenda kama hizi, lakini utakuta watu ukimuuliza leo mwezi ngapi Kiislamu hajui, anajua Februari tu, anajua Machi, mwisho tena wanakwenda hata harusi zao pia wanazifanya kwa mahesabu ya miezi ambayo sio miezi yao. Anapanga harusi mpaka mwezi wa Desemba kwa sababu kuna Krismasi. Krismasi inakuhusu nini? Wakati anaacha miezi mitakatifu, mwezi mfungo 4 huu, mwezi wa Rajabu, miezi mizuri mizuri chungu zima ipo Kiislamu, lakini yeye anafuata miezi ya kizungu kutokana na kutokujali watu yale. Hata akiandika barua ile mpaka uandike mwezi Februari, Machi, ukiandika mfungo 5 hajui leo mfungo 5 lini, hajui mfungo 4 lini. Haya mambo yameachwa na sio siku nyingi sana. Fike hapa leo inshallah, wiki ijayo kama Allah atupa umri, utaingia katika Ijumaa nyingine ambayo itakuwa ni Ijumaa ya mfungo ambayo ni Ijumaa ya mwezi huu wa Muharram, na tuwe tayari vile vile kufunga Ashura, kuadhimisha Ashura kwa kufunga kama tulivyoadhimisha Arafa kwa kufunga. Lakini ala Tufunge siku tatu ndio bora zaidi. Kama haikuweza kufunga siku tatu, basi siku mbili, 9 na 10. Lakini hata siku moja unaweza ukafunga. Lakini baadhi ya wanazuoni nimeona katika kitabu kimoja nafikiri Sahihi Fiqh Sunna, anasema ni makruhu kufunga siku moja. Kufunga siku moja hiyo Ashura peke yake ni makruhu, kwa sababu Bwana Mtume mwenyewe kishasema mimi mwakani nitafunga siku 9 na 10. Uone kwamba kashaiacha ile, lakini umri ukawa ni mfupi. Kwa hiyo kana kwamba hilo limefutwa la kufunga Ashura peke yake, lakini pia ikibidi kufunga hivyo utafunga, lakini msije mkabishana tu mkaanza kuleta Ashura ya kimataifa, Ashura ya kitaifa, mkatia tena mvutano wa kila siku unakuja katika Arafa, mkatuambia Ashura ziko tatu ziko nne kama ulivyotuambia katika Arafa, alafu mnatuchanganya hasa Arafa hii hapa. Tuache mzozo mzozo kila saa katika dini. Dini yake ni Allah, dini yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye kama vile alivyotufundisha. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabi Muhammad wa alihi wasahbihi wafiqna Allahumma lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.